Na mimi nataka nihisi Wakenya wote, saa zingine ni kugumu, lakini tushikilie rais wetu, kwa sababu maono ako nayo sio ya saa hii peke yake. Ako na maono ya saa hizi na maono ya kesho, and I am sure ya kwamba nchi zingine zitakuja kusoma maneno ya kudhibiti uchumi kupitia kwa zile decisions rais wetu anafanya katika Kenya yetu. So hata kama wakati ni kugumu, tukaze mshipi kidogo, kwa sababu hapo mbele mambo ni mazuri. And that supplementary budget, we made it specifically for three things. One is to provision monies to pay interest rates for our financial obligations occasioned by the rise of interest rates globally and locally, and also changes in exchange rate, which is called forex. The second reason we had this supplementary budget is so that we put much more money into our education sector. We have added over 5 billion shillings into our JSS capitation, over 3 billion shillings into JSS infrastructure. We have also added over or close to 20 billion shillings into higher education. Na kwa hiyo tukaweka hata another 5.4 billion shillings into our TVETs. Na ya mwisho ya tatu, tumetengeneza hii supplementary budget kwa sababu ya wakulima wa Kenya. We have put in 8.25 billion Kenya shillings into fertilizer subsidy and also post-harvest management. We also gave NCPB money to buy maize from farmers. We have also added new KCC 400 million for mopping out of milk so that bei ya maziwa haitaanguka sana wakati kuna mvua.